Wametoka na chakula huko, wametuletea chakula. Si tumeteseka ya kutosha, hatuna mahali ya kuenda. Watoto ndio bado tuko na watoto na tunateseka. Si tunauliza kwani Kenya hakuna serikali, mtu yoyote anaweza sikia huruma tu? Juu sahii kuna wenye wanalala, kuna wenye wanabakisha chakula, na sisi bado njaa ndio imejaa kwa mwili yetu. Hata tunasikia kama tumegojeka, mwili haina nguvu, kuoga hata hatupati mahali ya kuogea, hata choo hakuna. Vile tulibomolewa hizi nyumba tulibaki bila, juu hata vitu zingine ziliibiwa. Hatuna kitu yoyote. Sasa tutafanya namna gani? Si hata tumechoka na hii serikali, hata tunasema hakuna corona. Juu ingekuwa corona hata hawangebomoa manyumba vile tumejaa hivi. Sasa tuko na shida, hata biashara hakuna, biashara yenye ilikuwa mzuri, hakuna mtu yoyote ako na pesa. Tumekaa hivyo. Tuna shida tukilala njaa, kulala njaa, na serikali wako na wanakula wanashiba. Hata Mungu akiwa mbinguni anaona, hata Mungu akishuka saa hii hakuna mtu yoyote anaweza chukua kwa hii dunia vile kumekaa. Mimi nimelala hapa, tumelala tukiwa wengi, baridi ndio hiyo, blanketi hatuna, chakula, na nasikiaga hata joto inatokaga na tumbo. Tumechoka, tumechoka. Hata hakuna siku yenye mtu ataniambia simama enda ukachaguane, mi sitaenda. Na sisi wote hatutaenda. Ile mateso tumeonea hii Kenya na tunasema ni nchi yetu, tumechoka ya kutosha. Hatuna.
So umelala tu hapo, huyu nani? Huyo.
Yeah?
Huyu ni mama yako?
Huyu ni anti yangu, hata yeye analalaga hapa. Tuko wengi tunalala hapa nje. Tumechoka kabisa kabisa. Na mtu asituambie tuamke ati kuchaguana. Tunaamka kuchaguana nini? Na vile tumeteseka. Sema hakuna corona, ili hata corona kuliko kulala nje na watoto tulale tukinyesewa. Ili usemange ni ugonjwa inanisumbua.